Unajua mimi ni raia ya ghetto, nikiona pingu na sao romance kabisa.
Yeah.
Niliona pingu you guy nikamwambia, "Hey, ngoja kwanza.
Yeah.
I'm innocent.
Ukakumbuka you guy.
Ngoja kwanza."
Ukakumbuka remand. Industrial area remand.
You guy.
Eh.
Akili ilianza kwenda mbio, makara wakaingia. Hata hakuna haja ya kufunga. Toka hivyo vile huko.
Wacha tubongejwa one thing that happened last week, of course, kabla tuingie kwa story zingine zimehappen ni last week on Tuesday tulibaki tumeishia masai za ilikuwa Kilimani,
Mm.
Yeah.
Mm-hmm.
masai za Kilimani, tukapatana na Mr. Lambistic himself. Alafu ilikuwa the first time Mr. Lambistic alijua hii raya pia inaitwa Kibe jo, si ndio?
Mm. He thought we were all lose.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so akafikiri sisi wote ni wajaka kwa alipata ilikuwa ni Eriko Yugi alikuwa ametokea na wajaka fulani.
Ah.
Wajaka alikuwa anabonga tu kijaka jo. So ikabidi niseme jo kuna Thiongo alafu kuna
Na Kibe.
Ah, yeah.
Kibe. Hiyo raya ilishtuka sana, wewe ni Kibe. Alafu mkabaki mmenotice mnatoka the same neighborhood you guy.
You guy, tunatoka the same area, Ocha. Hiyo area inaitwa Githunguri, you guy.
Yeah.
Mm.
Alafu unajua sasa mimi budangu naye aligo missing.
So kuna shindo huyu ni ndugu yako.
Naangalia raia naona hiyo height haiwezi.
Yeah.
Mm.
Kuna vile baba anaweza kuwa alikuwa.
Yeah.
Juu unajua baba akakuwa alikuwa mrefu. Alafu mimi nibaki nilitoka mfupi, unajua tukikutana naye the first time naweza mwambia ulikuwa na nia gani?
Mm.
Yeah, yeah.
Ulikuwa mlevi hiyo siku yangu ama ni aje?
Oh, Okay, na ukuangalia vitu ka shape ya kichwa.
Shape ya kichwa sikuangalia, unajua alikuwa na kofia, so sikuweza kuiona fiti.
Wenye pia uvaa kofia kaa wewe.
Mm. Pia uvaa kofia.
You
You guys are
Yeye kofia.
guy uko sure jo hamko
related.
Yeye
Wako related.
related you guy.
Ndauliza bado.
Mm.
And kwa budako jo alikuwa anajulikana
Ndauliza mother.
Mm.
Githogoi you guy.
'Cause ye alisema hajui mabro wa guka yao.
Naweza kwa buda, eh?
Mm.
Oh, yeye mwenyewe alisema hivyo.
Yeah, nakumbuka akisema hivyo. Yeah.
Oh, you guy mza kwa jo mko related you guy.
Sawa ni juu nasema yeye ni mdogo maybe.
Itabidi nimemuuliza sasa area kabisa specific hapo Githunguri.
Alafu ipatikane kumbe Rapture ndio the lambistic one kwa hiyo family. You guy wewe ndio puny. You guy ila ndio puny.
Mimi ndio hiyo raia waga inachongwa all that time.
Yeah.
Puny ass.
Anashangaa hizi jeans zilitoka wapi?
Yeah.
Eh.
Kumbe okay.
Ndamuuliza because hiyo area ya Githunguri iko na tu village tuko na majina za kiraya sana.
Yeah.
So,
Okay. Alafu unajua pia kitu ingine ile ili baki imehappen ni hiyo place tulikuwa tuna shoot show ilikuwa na story na lazima utumie, ilikuwa ni key.
Mhm.
Like key fulani una ni nikaa unaiguzisha kwa lift, alafu lift inajua inakukubalia uende juu.
Yeah.
So you guy nishapata huko ka lift nikam nikuchukue. So nikakaeka kwa mfuko.
Mhm.
Alafu vile stima ili lost nikatumia hiyo lift kwenda kuchukua ile like backup power.
Mm.
You guy unajua vile tukaanza kuchapa show nilienda nayo jo.
Ah.
Nilisahau kuirudisha jo.
Oh.
So hii ananidungia ananiambia, hey, sucha joko kulenda na key.
Walikuvutia?
Alafu nakumbuka kuteremka we need. So naambia hii ndo kuteremka I don't need this.
Mm.
Kejo baadaye jo nikakapata jo kwa mfuko jo. Nika notice jo poverty kuna vile ilifanya sijazoea.
Mm.
Unajua mtu amezoea kutumia hizo vitu haezi enda nayo.
You guy ulikuwa
Ah.
ulikuwa umeweka Kibe tension juu.
Ah.
I thought tumemaliza hii beef.
Oh, hiyo time bado Kibe alikuwa?
Because we were all there.
Yeah.
Hadi you thought tumemaliza hivi hivi.
And I was like, yo, what are you guys waiting for? Let's pack. Because of course, a hired place iko na time.
Yeah.
So we all need to vacate. Eriko aniambia hiyo kiko na mwafu. I really respect hiyo raya na nini na memory.
Na memory.
Iko like movement ya hiyo key, the last person mwenye anafaa kuwa na hiyo key ni mwafu. Kasema let me call him, but sidhani anaweza enda na key.
Yeah.
So that nikikucall, unajua sasa na call nasema hana. Alafu nasikia unasema oh shit.
Yeah, jo.
Niko nayo.
Yeah, again nilikuwa nimeiseti kwa mfuko wa nyuma jo.
Oh.
Niko like sasa anauliza ati where's the key? Key imeenda. What is that now?
What is that now?
Yeah.
Like, people forget. Ah, okay.
Yeah. Oh, alafu ikakuja.
Oh, ilifika speedy sana.
Yeah. But pia
So of course.
Oh.
Israeli nichekesha. Pia kuna story fulani Ian alinipatia ati vile tukiwa na Lambistic, kuna best ya Ian wagafano wa Lambistic alipiga simu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, hiyo ndo kamua kuchoma.
Mm.
Ah, hey, you guys, because of course Nani is huge. Sana sana to men and followers wake wengine. He has a lot of fans. So boy wangu anaitwa Jack amenicall sana sana, siu tukitoka naweza mpitia shop kwake tupande mtaa pamoja. So ananicall tuko kwa balcony. Of course tulikuwa tunangoja vitu zi upload sound whatever. Namwambia, "Hey, ni aje?" Ah, okay. Ai, hata tuko na mse wako hapo. Si ile tu, yani you don't want to
Mm.
Yeah.
umwambia ati nilikuwa na Kibe na si ungeniambia. Nikaona let me do him a favor. I can't, si wasi wengi sana siwezi fanya hiyo favor.
Yeah.
Kawambia utaponga naye, kasema hapana, I don't do that.
Oh, so ulikuwa unaambia Kibe kataongea na fan wake.
Yeah, sasa nilidunga phone.
Mm.
Yeah.
Nikabonga, don't do that.
Mm.
Yeah.
Don't do that. Mwambie watch show kesho.
Mm.
Yeah, dude waga superstars. You notice?
That guy's a superstar.
Inakuwaga superstar mbaya tu.
Eh,
Ala.
But ananiambia like, yeah, you're doing content. Okay. Don't be available.
Mm.
Yeah.
Oh.
Oh, ni hizo, don't be available, ni hizo.
Yeah.
Alafu unajua imeniremind jo nini jo mama fans wale hardcore fans wa Kibe kabisa, muonaga katikati yao kuna raya za BDSM jo. Unajua ka BDSM? You unajua BDSM?
BDSM na imeza sini ile ya kufunga dem na nyororo, you guy.
Yeah, hizo
Yeah, apart from
Mm.
ile za bokara.
that na pia kumkosea heshima.
We.
Yeah, unatoka hapo na bokarao.
Mm.
Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa ni dude jo.
We.
You guy unaweza kuwa ni dude na una BDSM iwa jo.
Yeah.
Yeah.
Ona dem.
Yeah.
Yeah.
Haujui walami waga hivyo.
Si nilikwambia kuna dem alijaribu kamna hizo vako za chains. Kuna time nilikwambia?
Yeah, wewe.
Mm. Hizi chains zinabaiwaga hapo the bazaar za mapenzi. Pingu. Mm. Mm.
Alitaka kukufunga.
Eh. You guy kalilala immediately. Unajua mimi ni raia ya ghetto. Nikiona pingu na sao romance kabisa.
Eh.
Niliona pingu, you guy, nikamwambia, "Hey, ngoja kwa
Yeah.
I'm innocent.
Ukakumbuka.
ngoja kwanza."
You guy. Ukakumbuka. Ukakumbuka remand.
Eh?
Industrial area remand.
Eh, you guy.
Eh. Eh.
Akili ilianza kwenda mbio, makara wakaingia. Hata hakuna haja ya kufunga, Toka hivyo vile huko.
Eh.
You guy, umetoka na chain zinakaa ni kaa za toy ziko na maua huku hivi. Umeingia nazo police station kwa sela. Ah, tumweke ndani na hii. Na cha wanaume wa huko pia anaelewa hii ni ya kazi gani.
Pingu zimeandikwa don't kill me.
Yeah.
Juu hizo pingu zilikuwa zinakaa hii area nini, zilikuwa na ka kitu ka nguo.
Eh.
Yeah, yeah.
Kana tumaua maua. So unaweza tell tu si za makarao.
Hey, you guy, lakini this dude has been out here being romantic, you
Eh?
Yeah, bas.
guy.
You guy, kuna dem ashantolea hizo jo. Akaniambia, sijui tufungane mkono, nikamwambia zi, Kama ni kufungana pingu madam, wacha nikwambie ukweli.
Na yeye mwenyewe ulimfunga at
Been there, done that.
Eh?
least.
Zi, nilimwambia hizo vako zi.
Yeah.
Nilimwambia siwezi mbao because hiyo site ya hizo pingu haipelekani na kumbao kwa mtu kama mimi, inapelekana na danger.
You guy, this dude is not being romantic out here.
You guy.
Oh,
Yeah.
Eh?
okay.
Wanasema raya zinakaa hizo za kufungana.
Yeah.
Hey, raya za nani cause kile unibamba ni nakumbukaga zile siku alikuwa anachapaga live raya ju ingemdungia tu like unapata cause hii raya inaitwa Kibe mtu ijua kuna vitu ufai kumuuliza, so unapata jo
Mm. Mm. Mm.
He has the whips.
raya tu, yeah, unapata jo raya jo imeuliza jo, Kibe jo leo kwa nini jo umevaa ngepa ya red? Like, why are you asking me that? Like, what's wrong with you? Raya inatandikwa na bado iko tu hapo iko like, hey.
Like, oh, kesho, kwa nini umevaa black?
Eh. Juka majuzi kwa live yake ya last week Monday, kwa live yake ya last week Monday kuna raya fulani ilimuuliza, ati Kibe naona rudi States one.
Mm. Mm.
Chikora ikamuuliza like, yes, so there was something I was doing for you in the States I need to go and finish, eh?
Mm. Mm. Mm.
Ile raya iko hapo imetandikwa kiboko na bado inarudi tu. Ina come for more whips, yeah.
Inarudi tu.
Ni raya za BDSM.
Yeah. Ile ni pain ni pleasure.
Kusana raya yako vile alikosea heshima hivyo, si bado iko, bado ni fun kabisa, si ndio?
Ah, vile cause alinipigia the following day. Cause me I just hang up.
Mm.
Nilimwambia ebu acha nikucall.
Yeah, yeah.
So the following day niko like, hey, ni aje, hey, takurathire atia? Yeah, nikamwambia, oh, okay, oh, alisema uikaria mushene.
Hukumficha.
Alimshow tu, of course alicheka, you know.
Hata huku sugarcoat ile Israel kwa busy.
Nilimwambia tu, but alielewa because the fact that alicheka because they know his character.
Yes, nakwambia ile raya yoga. And that's
Wanaelewa.
Yes, ni msee akiingia kwa room hata kulape, you will be surprised.
Wanaelewa sisi.
Yeah.
You know.
It's like
Wanaelewa. Yeah, ilikuwa napiga mabia hapo you guy. So jamini raya niko sober you guy. Tunapiga tunatuma bia zinaendelea hapo hivyo you guy.
Yeah.
Ma temptation kibao.
Oh, you guy, lakini uzuri jo kuguza it.
Yeah. Okay.
Zi.
You guy don't go there, you guy.
Niliondokea kabisa you guy.
Yeah.
Ne, you guy.
You like you go there, you get a call. Ronan cut four.
Oh, you got
Hey. Yeah.
This
what happened, man?
Ronan cut four, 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 four. Yeah, but this time hatuwezi ngoja 14 years, you guy. Like 14 years from now, you guy utakuwa ma Grand Buddha jo.
You guy hatuwezi ngoja. You guy Ronan Cat 4 inakam. Ronan Cat 4 inakam you guy. Nilikuwa nasema tu yani imekuwa long since nipige show na raha yenye inakata maji. Imekuwa long, unajua si wote hapa hivi.
Yeah.
Wewe uko sober, ila yeye waga inakata but baada ya kazi.
Yeah. Okay.